Iwe. Haleluya. Tusalimiane hewani. Maana inawezekana tujashikana mkono. Amina. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mungu ametupa. Kweli ni neema kuwa hai na kuwa wazima, lakini ni neema kuwa ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Si kwa uzima tu wa mwili, lakini kuwa na uzima wa rohoni ndicho cha thamani. Haleluya. Maana hata Paulo alisema kuishi ni Kristo, kufa ni nini? Ni faida. Kwa hiyo ukiishi uishi katika Kristo, na ukifa basi umepumzika. Haleluya. Basi asubuhi ya leo namshukuru Mungu kuwepo pamoja nanyi. Nafikiri mara ya mwisho kuweko hapa ni mwezi wa 4 kwenye wiki la mwanamke. Haleluya. Bwana asifiwe. Wangapi wananikumbuka? Walikuwepo? Amina. Barikiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Tuko pale City Church, tunamtumikia Mungu pale, tunamwabudu Mungu pale. Na asubuhi ya leo basi nimepata neema tuweze kushare neno la Mungu tunapomalizia mwezi huu wa mkazo wa Injili. Haleluya. Sio mwisho wa kuhubiri Injili. Haleluya. Ila tu kanisa limeona liweke utaratibu kwamba basi angalau kwa mwaka kuwepo na mwezi wa mkazo wa Injili, japo tunamhubiri Yesu kila wakati, si ndio? Basi kanisa likaona ni vema kwamba kuwepo tuna mwezi ambao tutakuwa na mkazo wa Injili, kama kulivyo tuna wiki la wanawake, mwezi wa vijana na mambo kama hayo. Amen. Basi asubuhi ya leo tunakwenda kushare neno la Mungu ambalo nimelipa kichwa kinachosema kutii agizo kuu. Haleluya. Kwamba tulitii agizo kuu. Agizo kuu ni lipi? Katika Biblia kuna maagizo mengi ambayo Yesu aliyatoa. Lakini wanatheolojia nafikiri walitafakari wakaona hili waliita agizo kuu, pamoja na maagizo mengine, akisema jamani, mnikumbuke mimi, mfanye hivi, si ndio? Tunashiriki ushirika mtakatifu. Si agizo lile lisema kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu? Hilo ni agizo moja. Lakini kuna maagizo mengine aliyatoa Yesu, likiwepo ile ambalo wanatheolojia wameona waliite agizo kuu, akisema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo wakaona walifanye au waliite kuwa agizo kuu, na litusaidie sisi ambao tutaendelea kuokoka na kumtumikia Mungu kuendelea kujua kwamba hili ni agizo ambalo Yesu aliliacha hapa duniani. Miaka mingi imepita, lakini bado li hai na linatenda kazi. Sasa kabla sijazungumza kwa habari ya agizo kuu, kuna neno limekuja ndani yangu alfajiri wakati naomba, Roho Mtakatifu akanikumbusha kitu. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna msomaji mzuri. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Jesus. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ule mstari wa 8. Hebu soma hapo.
Biblia inasema hivi: lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Bwana asifiwe. Nikasikia ndani Roho ananihimiza kwamba kwa nini Yesu aliwaambia hawa wanafunzi wake wakati wanaagana pale kwenye mlima wa Mizeituni, akawaambia mtapokea nguvu akisha kuajilia Roho wangu juu yenu. Na akamwambia msiondoke Yerusalemu, kwanza kaeni hapo mpaka mpokee nguvu. Roho Mtakatifu akanikumbusha kwamba kuna uhusiano mkubwa katika kuhubiri Injili na kuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Maana yeye ndiye aokoaye, yeye ndiye Na watu. Ndio maana Yesu akamwambia msiondoke mpaka mpokee nini? Roho Mtakatifu. Ili kwamba mtakapokwenda hamtakwenda wenyewe. Sema amen. Kwamba Roho akisha kuwa ndani yenu mtakwenda kwa ujasiri. Na ndipo nikakumbuka, unajua baada ya kujazwa Roho Mtakatifu wale watu 120 pale Yerusalemu walipokuwa wakiomba, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao wakajaa nguvu, ndipo wakaanza kumhubiri Yesu kwa ujasiri. Haleluya. Kwa pana uhusiano mkubwa kati ya Roho Mtakatifu na kuhubiri Injili. Sema amen. Ni kwamba haiwezekani kwa akili ya kawaida, kwa namna ya kawaida tu, bila kuwa na Roho Mtakatifu. Maana yeye ndiye atusaidiaye, anatupa cha kuzungumza, anatusaidia kuzungumza na yule mtu. Unajua wakati unasema na mtu kwa habari ya Yesu, Roho Mtakatifu anaingia, anaanza kumuongoza jinsi ambavyo anatakiwa kutenda, si ndio? Na kumuonyesha hatia. Amen. Anamuonyesha kwamba una hatia eneo hili, unatakiwa kutengeneza. Na ndio maana hawa wanafunzi wa Yesu hawakuweza mwanzoni. Jamani, si tunamjua Petro? Si alimkana Yesu? Maana yake alikuwa hana nini? Hana Roho Mtakatifu, ujasiri mbele tu ya kijakazi. Hebu just imagine, mbele ya kijakazi tu. Hivi huyu Yesu, we, achana na mimi kabisa. Yesu yupo, mimi simjui. Si ndio? Lakini alipojaa Roho Mtakatifu alisimama wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40 ngapi pale anasema, akaanza kuhubiri akasema, enyi wanaume wa Yerusalemu. Haleluya. Ni kwa sababu alikwisha kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hili Roho akanikumbusha, likumbushe kanisa kwamba ni muhimu kuwa na Roho Mtakatifu. Kabla tujaenda kumhubiri Yesu, hakikisha umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye akusaidiaye kuzungumza na yule mtu. Haleluya. Na anakupa maneno yaliyokolea munyu ya kuzungumza na mtu ili aweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Lakini pia anaweka ujasiri ndani yako. Yeyote unaweza kumwambia habari za Yesu. Sema amen. Haleluya. Basi turudi kwenye agizo kuu. Agizo kuu ni lipi? Katika kitabu cha Mathayo 28:19. Msomaji wangu, 18:29 Mathayo. 28:19, sorry. 28:19.
Biblia inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen. Bwana asifiwe. Anasema enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hilo ni agizo la Yesu, kwamba sisi ambao tumeokolewa twende tukawafanye mataifa. Mataifa kwa maana ya watu wasiomjua Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kwa maana nyingine, kwa wale Wayahudi waliokuwa wanazungumza nao kina Petro na wengine, alikuwa anazungumza watu ambao si Wayahudi. Amen. Haleluya. Kwamba nendeni mkawafanye na wao wanafunzi wangu. Tena akawaagiza muwabatize. Maana tukimhubiria mtu tunamleta kanisani, tunamfundisha, kisha tunafanyaje? Tunambatiza. Haleluya. Bwana asifiwe. Anawaagiza Yesu, na ndio maana tumesema hili ni agizo kuu. Na tumeendelea hivyo, maana yake tumepokezana vijiti. Wale wa kwanza wakawaagiza na wenzao na wenzao na wenzao, hata leo injili iko kwako. Bwana asifiwe. Na sisi tukiondoka, wako watakaoendeleza hili mpaka Yesu atakaporudi. Bwana asifiwe. Lakini pia katika kitabu cha Marko 16:15 neno la Mungu linazungumza hayo hayo. Liko agizo hilo hilo 16:15 Marko.
Marko 16:15. Biblia inasema hivi: akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe.
16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Bwana asifiwe. Hilo ni agizo la Yesu.
Kwenda kuwafanya mataifa, kwamba yeye atakayeamini ataokoka, asiyeamini maanake hukumu inafanyaje? Inamkalia, yuko hukumuni. Kwa hiyo ikawa ni agizo la Yesu kwamba tukawafanye mataifa, sisi ambao tumeokolewa kwa neema, tukawaambie watu wengine habari za ufalme wa Mungu, habari za Yesu huyu anayeokoa. Bwana asifiwe. Haleluya. Lakini nikatafakari katika agizo kuu hili. Wacha tuangalie kwa uchache kwa nini tunamhubiri Yesu. Kwa nini? Na tuseme uinjilisti au umisheni au ushuhudiaji ni kitu gani? Ni kitu gani? Uinjilisti ni nini? Tuseme umisheni kufikia watu ni nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kama unaandika unaweza kuandika maana ya uinjilisti, umisheni, ushuhudiaji, vyovyote vile unaweza kuandika. Lakini ni kumwambia mtu habari za Kristo Yesu kwa kusudi amkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, pamoja na kumfanya awe mwanafunzi wa Yesu. Haleluya. Kwamba ni kumwambia mtu habari za Yesu. Wewe Yesu ambaye umemjua, nini amefanya? Maana yake si unamshuhudia. Yesu amefanya nini kwenye maisha yako? Si ndio? Si ushuhuda kwamba Yesu amefanya nini kwenye maisha yangu, na ndicho nachomwambia mtu mwingine ili ampokee huyu Yesu kama mimi nilivyompokea, si ndio? Lakini pia lazima umfanye kuwa mwanafunzi. Hatuishii tu kumwambia akampokea Yesu, tunamfanya kuwa mwanafunzi. Kumfanya kuwa mwanafunzi maana yake nini? Ni kumfundisha, haleluya, yale yote ambayo Yesu ametuagiza tuyatende ili aweze kukua na kusonga mbele katika wokovu. Haleluya. Ndio maana haitoshi tu kumleta tu kanisani au kumwombea sala ya toba ukamwacha mtaani, maana yake haujamfanya kuwa mwanafunzi, si ndio? Yesu amesema kwenye Mathayo, mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Tutamfundisha. Ndio maana tunamleta kanisani ili tumfundishe yampasayo kutenda, ili aweze kuendelea na wokovu na safari ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo hiyo ni maana ya uinjilisti, umisheni au ushuhudiaji. Lakini pia ziko aina za ushuhudiaji, za uinjilisti. Na umisheni ni zaidi ya uinjilisti, unasonga mbele, unavuka. Maanake unamhubiria mtu kwa habari ya Yesu, lakini pia unashughulika na matatizo aliyonayo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio maana ya umisheni. Maanake tutahubiri injili, lakini pia tutashughulika na matatizo ya watu walionayo. Kama mtu amefungwa lazima afunguliwe. Haleluya. Mtu yuko katika magonjwa lazima aponywe. Mtu ambaye hali yake sio nzuri hawezi hata kupata chakula. Tunakwenda zaidi kuonyesha upendo wa Kristo, kugusa yale mahitaji yake ya mwili. Sema amen. Haleluya. Huo ndio umisheni. Tunashughulika na maisha ya roho ya mtu, lakini na maisha ya kawaida. Bwana asifiwe. Ili kwamba aweze kumpokea, amuone Yesu ni wa thamani. Kumbe thamani ya Yesu si ya rohoni tu, inagusa hata mahitaji yake ya mwili. Anaponywa mwili. Haleluya. Na ndio maana Roho Mtakatifu akatukumbusha lazima tujae nguvu, kwamba tunapokwenda kule wagonjwa hawa tutawagusa, tutaweka mikono juu yao na watu watapokea uzima. Amen. Lakini kama hawezi kuja kanisani kwambia unajua mimi sina vazi. Sasa uko kanisani unajua mnavaa vizuri, unachukua gauni lako moja unambandika, twende kanisani. Haleluya. Maana umefanya zaidi. Haleluya. Maana umemfikia kwa roho na kwa mahitaji ya mwili. Sema amen. Haleluya. Hawezi kunywa chai, unajua siwezi kunywa chai. Basi dada, mimi nitaleta sukari. Si ndio? Si unajua shetani anavyotengeneza mtu analeta sababu. Unajua kule kanisani mtaka, basi mimi nitachemsha chai nitakuletea, tutakunywa wote afu tutakwenda kanisani. Maana lazima kwa njia yote, haleluya, huyu mtu mlete kwa Kristo. Ndio maana ya umisheni. Tunamfikia mtu katika njia zote, roho, mwili, nafsi viguswe. Haleluya, aweze kuona thamani ya Yesu. Aina za uinjilisti, za ushuhudiaji. Aina mojawapo, nafikiri hii inakuwa nzuri sana. Mojawapo ni kushuhudia watu nyumba kwa nyumba. Kushuhudia watu nyumba kwa nyumba. Tunapanga program Kama ni kanisa au ni huduma ya injili au ni idara ya injili, kwenda kufikia watu nyumbani kwao. Na inawezekana tukafanya mkutano wa injili mtu asije, si ndio? Watu wana personality zao bwana. Umeandaliwa nao vijana wa, si ndio? Anajistandard mahali fulani, anaona kwamba tena ni mpapato ndo anahubiri. Haleluya. Lakini tukienda nyumbani kwake tukagonga hodi, tukajitambulisha kwake, jamani, hata kama ni mgumu atasema karibuni, si ndio? Akitupa dakika 2 zinatosha kumwambia habari za Yesu. Haleluya. Hata kama yuko kwa geti kali na mbwa mkali pale, jamani, hapokei wageni? Sasa hapokei wageni. Basi zile dakika tu za kutuambia karibuni, mnasemaje? Hizo zinatosha kumwambia habari za upendo wa Kristo juu ya maisha yake, hata kama yuko kwenye geti. Na hao wanamhitaji Yesu. Sema amen. Wamejifungia huko, ni kama wao wamemaliza, lakini bado wanamhitaji Yesu. Haleluya. Kwa sababu ya hali alionayo na personality alionayo, hawezi kuja kwenye mkutano wa injili. Hawezi. Yuko mahali fulani hivi kwenye level fulani, nafikiri amemaliza, lakini bado anamhitaji Yesu. Na ukienda huyo ndiye ana matatizo mengi kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huko Yesu anatenda. Ndio maana nimesema tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukienda huko utashangaa na mtoto mgonjwa pale hawezi. Unakuta kuna mambo yameharibika pale. Jamani, mnaweza kuomba. Hebu niombeeni. Si tayari mmeshampata mtu huyo? Haleluya. Mnaungurumisha maombi pale. Na Yesu anashuka anatenda muujiza. Anaponya. Huyo mtu anakuja kwa Yesu. Lakini kama tusingemfuata nyumbani, inawezekana kabisa asingempokea Yesu. Kwa sababu sana anaogopa kuja kwenye mkutano wa injili. Atapaki gari lake wapi, range, sijui nini nini, aina za magari kule kubwa, atalipakije, yani anatafuta na simama wapi na kaaje. Anajirevo mahali fulani kwamba amemaliza, lakini bado anamhitaji Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pia aina nyingine ni ya mtu kwa mtu. Hiyo tumesema ni nyumba kwa nyumba, maana kitu tunagonga kwa mtu hodi. Lakini kuna mtu kwa mtu. Mnaishi naye, wale wanafunzi mnasoma, mko kwenye room moja, si mmepanga, mko hostel sehemu moja, darasa moja, Mnasoma wote, mko kozi moja, mnazunguka naye, ni rafiki yako. Kwani usimwambie habari za Yesu? Hasa mwambie habari za Yesu. Thamani ya Yesu ndani yako, upendo wa Yesu ndani yako. Yesu wewe amekufanyia nini? Ndio maana tunasema ni ushuhudiaji. Maana unasema yale ambayo Yesu amefanya. Nini amefanya ndani yako kinachoweza kumshawishi huyu rafiki yako na yeye akampokea Yesu? Sema amen. Maana ndio maana tunapoishi katika wokovu lazima tuwe na maisha ambayo yanamwakisi Yesu. Ili ninapomwambia mtu habari za Yesu anakubali kabisa kwamba hakika huyu ana Yesu. Maana kuna tofauti ya kwangu na yeye. Kuna vitu naona hatufanani, ninamhitaji huyu Yesu wake. Bwana asifiwe. Maisha matakatifu makamilifu, maisha yenye ushuhuda mzuri, yasiyokuwa na maswali maswali, si ndio? Question marks, mtu anakuwekea maswali. Sasa ukija kumwambia Yesu akata na maswali juu yako, anza kumtafakari, huyu Yesu yupi sasa? Mbona haya maswali sina majibu yake? Mungu atusaidie sana. Oni mtu tunapomwambia mtu, tunapozungumza na mtu habari za Yesu, tuhakikishe maisha yetu yanaakisi. Paulo akasema sio mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Maana maisha yangu yamuonyeshe Kristo kweli. Kabla sijasema chochote, anza kusema I say, haya maisha yako mimi nayapenda sana. Una maisha ambayo ni amazing, si ndio? Yaani huna vitu vingi lakini una amani. Una hiki na kile, lakini unasikia una furaha. Oh, hallelujah. Kwa ni rahisi sana kumwambia kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Yaani sio mimi ninayeishi, yuko Kristo ndani yangu aniwezeshaye kuishi maisha haya ninayoweza. Unaona nina ushindi katika eneo hili na hili ni kwa sababu Yesu yuko ndani yangu, ananipa kushinda, si ndio? Hallelujah. Mabinti simpo? Kuna binti mwenzako anashindwa kuishi kama unavyoishi wewe. Hawezi kulala hostel, si ndio? Leo ameenda huku, leo ametokea kule, ameenda hivi. Anatamani kuwa kama wewe. Mbona uko busy na masomo yako? Lakini yeye ikifika weekend Ijumaa ndo basi tena mtaonana Jumatatu asubuhi. Ametokea alikotokea.
Anatamani kuishi kama wewe unavyoishi. Uko hostel, ukitoka umekuja ibadani, umetoka umeenda kanisani, umetoka umeingia hostel unasoma, unafanya. Anatamani. Kwa nini usimwambie ninaye Yesu ndani yangu? Haleluya. Ndiye aniwezeshaye kushinda hivi unavyoniona. Ndio maana unaona maisha yangu yamekaa hivi. Bwana asifiwe. Unajua yule mtu anateseka ni kwa sababu amefungwa. Biblia inasema wamefungwa, ufahamu wao umefungwa, hawezi kujitoa mwenyewe, anahitaji. Unajua mtu aliyoko kwenye shimo hawezi kutoka, si ndio? Lazima mtu ambaye yuko juu nje ya shimo ndiye amchomoe. Yule mtu amefungwa ni kama ameteremshwa kwenye shimo, hawezi kutoka mwenyewe, anahitaji mtu mwingine, msaada kutoka kwa mtu mwingine aliye nje ya shimo ili amchomoe. Kwa maisha yako na kwa maneno yako ya upendo wa Kristo katika maisha ya watu, unaweza kumchomoa huyo mtu kwenye shimo. Hawawezi kutoka wenyewe. Kuna mtu anatamani kuacha hiyo tabia, anashindwa kwa sababu hawezi kujitoa mwenyewe, anahitaji neema ya Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa ni vizuri sisi tunaomhubiri Yesu, sisi tuliokoka, tunapokwenda au tunapozungumza na mtu, tuhakikishe maisha yetu yanaakisi kile ambacho tunakisema kwao. Wavutiwe, si ndio? Na mienendo yetu. Tunapomwambia habari ya upendo wa Kristo, ampokee Yesu. Sijui kama nishatoa mfano huu. Wakati mimi ninasoma shule, kuna siku nikazungumza na wanafunzi, na tukikuwa pale shuleni miaka hiyo ya 89 mpaka 90, nilikuwa nasoma sekondari ya Kazimu. Wangapi wanaifahamu? Iko Tabora Magharibi kule. Nimesoma pale form 1 mpaka form 4. Tukiwa pale, nishazungumza hapa, nimeokoka nikiwa binti mdogo sana, miaka 15. Nikampokea Yesu. Kwa tukianza form 1 mimi nimeshabatizwa, nimeokoka na nimejaa Roho Mtakatifu. Haleluya. So unajua ule moto wa kumhubiri Yesu ulikuwa si wa kawaida. Kwa wakati tupo hostel, ay. Yaani kila anayekatiza mbele yangu, huyu ana injili. Bwana asifiwe. Yaani anayekatiza mbele yangu huyu ana neno la injili. Bwana asifiwe. Tukizungumza, ukimwambia habari za Yesu, na hostel ile ilikuwa imemilikiwa na kanisa la Katoliki, kwa ilikuwa chini ya masista. Na matrons walikuwa masista wako pale. Ai. Nakwambia kuna siku nilipigwa kwa sababu ya kumhubiri Yesu. Na mpaka leo nasema asante Mungu kwa sababu kuna roho za watu zitakwenda mbinguni kwa kile kipigo nilichopata. Sister akaniita, Violet njoo. Nasikia unawabadilisha watu dini zao. Nikamwambia sister, mimi sijabadilisha mtu dini. Ndiyo hivyo taarifa imekuja kwangu. Watu wameacha kwenda kanisani huku wanakwenda kwenu. Umewabadilisha. Sijabadilisha mtu dini. Mimi nimemwambia habari za Yesu jamani, wameniuliza nikawaambia habari za Yesu na wamempokea Yesu. Tuko mle bwenini tulikuwa tunaomba. Tunaomba, tunafanya fellowship mle. Taa zimezimwa baada ya pepo tunaanza maombi, tunaomba wewe, tunaomba. Sasa aliyelala kitandani kule, si unajua maombi yanafanya kazi. Anasikia kuja, anakuja. Jamani, jamani, jamani. Niombeeni na mimi jamani. Nina 1 2 3. Haleluya. Kimya kimya. Tunashandalizi kule kule kwenye vitanda chini. Aliyeko kwenye deka anashuka, tuna nguruma Bwana, tunaita Yesu, tunanena kwa lugha tu. Na kwambia Bwana ile na watu hawalali. Wataamka. Wanakuja. Niombee. Tunaomba. Tunasema jamani, si maombi tu, mnamhitaji Yesu. Kwa nini mko hivi? Kwa nini hamwendi disco? Disco la shule weka form 1, mbona hamwendi? Ni kwa sababu tuna Yesu ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo tukiomba wanakuja. Tunamwambia habari za Yesu, wanampokea Yesu. Sister, taarifa zikaenda. Oh, hey. Nani? Kiongozi ni Violet. Njoo hapa. Kaitwa ofisini kwa masista. Kwa nini mnawabadilisha watu dini? Mimi sijabadilisha mtu dini. Sister alinitandika hicho kibao. Wewe unasemaje? Nikamwambia asante sister. Lakini kweli nimewaambia watu habari za Yesu. Toka ofisini kwangu. Mimi nikaondoka. Unajua nilienda kunena kwa lugha nikimtukuza Mungu kama vile Paulo na Sila kule gerezani wakisema, wakimshangilia Mungu baada ya kuchapwa viboko kwa sababu wamemhubiri Yesu. Nikashandalaizi, nikashandalaizi, nikamtukuza Yesu. Haleluya. Leo watu wanasonga mbele. Wameokoka. Wanakwenda mbinguni. Na ni furaha mbinguni kwa sababu sikulia machozi bali nimtukuza Mungu kwa ajili ya wale watu ambao tulimhubiri nao Yesu wakampokea.
Kwa nini? Mtu kwa mtu unazungumza ile aina ya ngapi? Ya pili, ya mtu kwa mtu. Tuko pale bwenini tunahubiri Yesu. Na wakati ulikuwa ni nzuri kweli kweli jamani. Tulikuwa tunaitana wale tuliokoka. Wakati huo kulikuwa na huduma inaitwa Injili mashuleni, Huima. Huku siku hizi mnaita Kasfeta. Wakati huo tuliokoka tulikuwa kwenye kundi linaloitwa Huima. Ay. Sasa wale tuliokoka tulikuwa tunaitwa watoto wa baba. Yaani hiyo ilikuwa ina sound vibaya kwenye masikio ya watu. Tukitaka kuitana wenyewe tunasema jamani watoto wa baba. Ay. Haleluya. Sisi ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Bwana Yesu Kristo ambaye ametuokoa. Haijalishi wewe ni Mnyamwezi, ni Msukuma, ni Myao, ni Mdengereko, ni watoto wa baba. Kwa hiyo ilikuwa inawaumiza kweli. Tukipeleka tangazo kwa kiongozi, watoto wa baba tukutane dakika 10. Aya. Kwa nini wanajiita watoto wa baba? Kwa nini wanajisikia hivi? Kwa nini sisi si watoto wa baba? Nyinyi hamjawa watoto wa baba. Maana sema wote waliompokea alifanya kuwa wana wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Ilikuwa inawaumiza. Tunaomba na nyinyi mpokeeni Yesu. Mkimpokea Yesu mtafanyika wana. Kwa mtakuwa pamoja na sisi. Maana sisi ni warithi pamoja na Bwana. Sisi ni wana na nyinyi mtafanyika wana. Ndio maana sisi tunaitana watoto wa baba. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mzuri sana. Pointi ya tatu ni kugawa maandiko ya neno la Mungu, tracts. Kugawa maandiko. Tunagawa maandiko wakati tunamhubiri Yesu. Tunamtangaza Yesu. Huna muda mtu kuzungumza naye maneno mengi, lakini kwa tracts ulio nayo unampa na unampa maneno machache, unamwambia hebu soma hii itakusaidia. Bwana asifiwe. Na hatugawi tu, si ndio? Zile tracts tunaziombea. Bwana asifiwe. Tunazikabidhi mikononi mwa Mungu, maana hii inaenda kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo tunapogawa, tunagawa tumeziombea, halafu tunaenda mtaani tunawapa watu maandiko ya neno la Mungu. Wakisoma hapo neno la Mungu wanalipokea na wanaweza kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu. Haleluya. Lakini pia kama una nafasi ya kusoma naye hatua kwa hatua, ukamsaidia kuelewa vizuri, mwishoni pia unampa nafasi kama ameweza kuelewa, kama yuko tayari kumpa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi. Haleluya. Bwana asifiwe. Hiyo ni pointi ya tatu au aina ya tatu. Na aina ya nne ya ushuhudiaji uinjilisti au misheni ni kuhubiri katika mikutano ya injili, mikutano ya hadhara au crusade. Bwana asifiwe. Tunahubiri kwenye mikutano ya injili kama hiyo walikuwa wanafanya kina Mpapatu huko wapi, si ni Iringa, na wengine wamekwenda Tabora. Bwana asifiwe. Ni mikutano ya injili au crusade kwa neno lingine. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, tupate andiko hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 40, wa 14, sorry. Wa 14. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14.
Biblia inasema hivi.
Ndio.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, wala watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio. Amen. Bwana asifiwe. Hapa inatuonyesha jinsi ambavyo baada ya Petro na wenzake kujaa Roho Mtakatifu anasimama kwa ujasiri kuhubiri Injili. Na Biblia inazungumza kwamba kwa mkutano huu wa watu aliowahubiria, Bwana akajivunia watu karibu 3,000 wakaja kwa Yesu. Haleluya. Huu ni mkutano ambao hakuandaa yeye, Roho Mtakatifu mwenyewe alishughulika na watu huko. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume utaona akawakusanya watu. Waliposikia watu wamejaa Roho Mtakatifu, wanayashuhudia matendo makuu ya Mungu kwa lugha zao. Kama hapa tuwashimu hapa Dar es Salaam, watu wanene kwa lugha, waanze kutamka kwa lugha za watu hapa. Mtu ambaye ni Myao asikie Kiyao kinazungumzwa, Kuna mtu anamtukuza Mungu, si ndio? Kuna mzungu yuko hapa ametoka Uingereza anasikia, si kuna Mjapani anasikia. Kwa wanakusema hao wanazungumza nini? Kwa nini wanasema hivi? Wanashuhudia matendo makuu ya Mungu. Wakaja wakakusanywa. Petro akasimama akaanza kuhubiri Injili. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ni aina nyingine ambayo ni ya kumhubiri Yesu au kushuhudia watu habari za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Jambo lingine ambalo nitamani tulione pia ni sababu. Sababu hiyo tumeona ni aina, lakini tuone sababu za uinjilisti, ushuhudiaji au misheni. Sababu gani zinatufanya tufanye jambo hili au tuwashuhudie watu au tuambie watu habari za Injili? Sababu ya kwanza ni kwa sababu watu wamepotea na hawako mikononi mwa Mungu. Watu hawa wamepotea. Ndio sababu ya kwanza inatupeleka kuwaambia watu. Watu hawa wamepotea. Hiyo ni sababu. Hawako mikononi mwa Mungu na tunataka waje mikononi mwa Mungu. Na neno la Mungu linasema kwamba Mungu anataka watu wote nini? Waifikirie nini? Toba. Hawa watu wako mikononi mwa Mungu. Ndio sababu inatufanya tuwaambie watu kwamba wamepotea, hawako mikononi mwa Mungu na hawajui jinsi ya kurudi. Sio wamepotea tu, na hawako mikononi mwa Mungu, hawajui jinsi ya kurudi. Simetoa ule mfano wa mtu ambaye yuko kwenye shimo. Wanahitaji kutolewa kwenye vile vifungo vya dhambi na uovu ambavyo shetani amewafunga. Unajua yule mtu ambaye ameweka tumaini katika mganga wa kienyeji ni kwa sababu hajui kwamba yuko Kristo ambaye anaponya bure, anamfungua mtu katika shida zake bure, amemaliza vitu vyake, si ndio? Haleluya. Yule mama ambaye Biblia inamzungumza kwamba alikuwa na tatizo la kutokwa damu miaka 12, sasa inasema kwamba alimaliza, aligharimiwa vitu vyake vyote. Mungu atusaidie sana. Alikuwa na shida na alikuwa hajui jinsi ya kuitatua. Akagharimiwa vitu vyake, mali zake zote, akauza alivyo navyo, maana anatafuta kuponywa. Akiambiwa kuna mganga Bagamoyo, naenda. Yuko sijui Sumbawanga, naenda. Yuko mjini sijui wapi, anaenda, akamaliza vitu vyake. Lakini aliposikia habari za Yesu, haleluya, huyu ni mmoja wapo watu waliofungwa, hakuwa na msaada. Lakini aliposikia habari za Yesu, akasikia Yesu anaponya, Yesu anafungua watu, Yesu anaweka watu huru, akaazimia moyoni mwake kwamba nikigusa tu pindo lake mimi nimepona. Bwana asifiwe. Huu ni mmoja wao wa watu waliopotea ambao hawajui jinsi ya kurudi. Bwana asifiwe. Ni sisi tunakwenda kuambia jinsi ambavyo wanaweza kutoka katika vifungo na mateso walionayo, kwamba wanamhitaji Yesu katika maisha yao, na Yesu anaweza kuwafungua, na Yesu anaweza kuwaponya, na Yesu anaweza kuwaweka huru, maana alikuja ili sisi tuwe huru, kisha tuwe huru kweli kweli. Haleluya. Tunawaambia watu hawa waliopotea ambao hawako mikononi mwa Mungu na hawajui jinsi ya kurudi katika njia iliyo salama. Hiyo ni pointi ya kwanza, kwa nini au sababu ya kuambia watu habari za Yesu. Pointi ya pili, hao watu ni wenye dhambi, wamekufa. Si ndio? Biblia inasema watu ambao wako katika Kristo Mungu anaona kama ni wafu mbele zake, si ndio? Maana uhai anaozungumza Bwana ni uzima wa nini? Wa rohoni. Uhai wa roho, uzima wa rohoni. Na ndio maana tuliompokea Yesu tunao uzima wa roho. Mbele za Mungu kama ni mwenye dhambi ni sawa na mfu. Kwa hiyo hao watu ni kama wamekufa. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza, unaweza kusoma msomaji wangu? Efeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili. Ya pili, sorry. Sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili ndio. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Haleluya.
Ni sawa na nini? Na wafu wenye dhambi. Bwana atusaidie sana. Amina. Pointi nyingine, hawa watu wenye dhambi, hawa watu ambao wako nje ya Kristo ni watumwa, si ndio? Ni watumwa, wanatumikishwa na shetani katika vifungo vya dhambi na uovu. Ndio maana nimekuambia huyu mtu hawezi, anatamani kama angeacha, lakini si mtumwa huyu, lazima tii bwana wake, si ndio? Anayemtumikisha. Bwana asifiwe. Sasa sinazungumza na wasomi hapa jamani. Watu wamesoma historia, si ndio? Wale watumwa jamani, tunaosoma toka wanatolewa Kigoma, wana Tabora na wapi, wanapelekwa mpaka huko Bagamoyo, walikuwa wanaweza kujitoa kwenye ile minyororo, si ndio? Walikuwa wanaweza? Hawawezi. Maana wako chini ya nani? Ya bwana wao anayewatumikisha. Hana amri yake mwenyewe, anatumikishwa huyu, hawezi kutoka kwenye kifungo cha dhambi, hawezi. Japo angelitamani kuwa huru, lakini amefungwa huyu. Bwana asifiwe. Anahitaji mtu mwingine aje amfungue ile minyororo na vifungo vile, ndio anaweza kutoka. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa watu ni watumwa. Yohana sura ya 8 mstari wa 34. Hawa watu ni watumwa hawa, hawawezi kutoka wenyewe. Ndio maana tunapaswa tuwaendee, tukawafungue katika vifungo vyao, wampokee Yesu kama Bwana na Mwokozi na wapate uzima wa milele au wawe huru. Umeshafika msomaji? 8:34.
Biblia inasema hivi. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kwamba mwana akiwaweka huru watakuwa huru kweli kweli. Watu hawa ni watumwa. Wanatuhitaji sisi tukawaambia habari za Yesu ambaye anaweza kuwafungua akawatoa katika vifungo vya dhambi na maonevu ya shetani katika maisha yao. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Oh. Pointi ni nyingi sana. Wewe nitaje hii kwa haraka. Pointi nyingine hapa inasema ni kwa nini tunawaambia, au sababu inayotufanya tuwaambie watu habari za Yesu. Hawa watu wanahitaji kuzaliwa mara ya pili. Haleluya. Wanahitaji kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo alienda kwa Yesu akamuuliza, nifanyeje? Nawezaje kurudi kwenye tumbo la mama yangu nikazaliwa tena? Yesu alimwambia kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Ni kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 5. Nione kama nimekoti vizuri. Okay. Au tunaweza tukaanza mstari wa kwanza. Ndio inaweza kawa nzuri, kaa vizuri.
Inasema hivi. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili